Shirika la Afya mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 7 ilitoa orodha ya magonjwa 10 ambayo yamepelekea vifo vya watu wengi sana duniani. Ugonjwa wa kwanza ukiwa ni matatizo ya moyo ambao watu wengi sana wamekuwa wakipoteza maisha kwa sababu ya shida ya moyo. Ugonjwa wa saba ukiwa ni Alzheimer na dementia. Ugonjwa wa nane ukiwa ni sukari. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na sukari na kupoteza maisha yao, au kuna madhara ambayo yanajitokeza na kupelekea mama kupoteza maisha au jamii kupoteza maisha kwa sababu ya changamoto ya sukari. Leo tutaenda kutazama ugonjwa wa sukari kwa mwanamke, ambao mwanamke atajifunza sukari inapotokea wakati wa ujauzito wake au madhara atakayopata kwa mwanamke mwenye changamoto ya sukari kuelekea kujifungua au mwanamke ambaye ni mjamzito, lakini baada ya kujifungua ni vitu gani ambavyo anatakiwa vitilie mashaka, yaani vitu gani ambavyo anatakiwa kuvifahamu yeye anapokuwa na changamoto ya sukari na baada ya kujifungua itakapokuwa. Lakini pia mtoto atakayezaliwa kwa mama ambaye mwenye changamoto ya sukari, vitu gani ambavyo ataviona au vitu gani ambavyo akiviona inabidi avitilie mashaka kwake, lakini pia kwa mtoto wake. Kwa hiyo jamii mtaenda kujifunza sukari inapotokea kwa mwanamke mjamzito, lakini baada ya kujifungua kwa mama na madhara ambayo yakajitokeza kwa mama, lakini pia kwa mtoto atakayezaliwa kwa mama ambaye ana changamoto ya sukari. Wewe ni miongoni mwa watu ambao kutana na changamoto ya sukari wakati wa ujauzito wako, lakini baada ya kujifungua ikapotea. Au wewe ni miongoni mwa watu ambao kutana na changamoto ya sukari wakati wa ujauzito wako na bado ukaendelea kuwepo kipindi chote, au ukawa muhanga wa changamoto ya sukari baada ya wewe kujifungua mtoto wako. Kwa hiyo maana yake ulikuwa hauna changamoto ya sukari. Maana kabla ya kupata ujauzito haukuwa na changamoto ya sukari yoyote. Lakini baada tu ya kushika ujauzito ukutana na changamoto ya sukari, lakini baada ya kujifungua ukaendelea kuwa na sukari kipindi chote. Kwa hiyo ni mtumiaji mzuri wa dawa za sukari. Unakuwa unajiuliza kwa sababu gani hali inakuwepo au kwa sababu gani mimi sukari imejitokeza wakati wa ujauzito. Endelea kufuatilia chaneli hii kupata madarasa mbalimbali ya sukari, ambayo chaneli hii tutabezi masuala ya afya, ambao utapata maarifa mbalimbali. Leo tutalenga sukari kwa mwanamke wakati wa ujauzito na baada ya kujifungua, lakini pia mtoto atakayezaliwa atakutana na changamoto gani baada ya mama kuwa na sukari. Jamii imekuwa na maswali mengi sana ambayo hayana majibu ndani yake, na inapotokea tatizo ndio wamekuwa wakitafuta msaada au kutafuta njia ambayo anaweza kupata ili kusuluhisha matatizo yanayotokea kwa kuingia mitandaoni au kuwatafuta madaktari na kupata ufumbuzi zaidi. Chaneli hii ni ya afya ambapo tutakwenda kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na afya, ambayo hatutaangalia umri au hatutaangalia rika, kwa maana ni watu wote, wazee, vijana na kwa watoto. Tutajifunza mambo mbalimbali kwa njia nyepesi zaidi, hata kwa ambaye hajasoma anaweza akajifunza na akaelewa zaidi. Na njia yetu ya kufanya wewe kuwa salama kipindi chote na kuepusha maradhi ya muda mrefu au kuepusha maradhi yasitokee, lakini anapotokea asiweze kuleta athari mbalimbali. Kwa hiyo hata kwa ambaye hajasoma, yeye kwa anaweza akasikiliza na kuelewa zaidi. Kwa hiyo ni vyema kuungana nami na kufuatilia channel hii kila wakati kwa KU-SUBSCRIBE na kupata taarifa mpya zaidi kila tutakapotoa madarasa mbalimbali kuhusiana na afya katika jamii, lakini pia watoto tutakuwa salama kipindi chote na kuepusha maswali ambayo yapo katika jamii au vitu ambavyo ukiviona unakuwa hauvijui. Kwa kupitia madarasa haya utajifunza, utapata maarifa mengi zaidi ya kiafya, ambapo tutakuwa salama kipindi chote katika jamii, na matatizo yatakapotokea hayatakuwa yenye madhara makubwa zaidi au yenye kuleta athari na kupelekea maradhi ya muda mrefu au vifo vya muda mrefu. Endelea kufuatilia chaneli hii. Leo tuelekee kwenye darasa jingine ambayo jamii itaenda kujifunza.